Habari gani? Leo tunayo maswali ingine la NECTA. Tunafanya maswali tano, part A. Okay, sasa kwa Kiingereza swali yetu ni if AB is parallel to CD and PQ is a transversal, sketch the line segments and label on the same diagram the following pairs of angles. Roman 1, corresponding angles A and G, alternate interior angles F and G, vertically opposite angles C and D. Okay, so hii inamaanisha nini? Okay, kwanza tuelewe maana za key terms yetu. Key terms yetu ni parallel, transversal, sketch na on the same diagram. Okay, sasa maana ya parallel ndio nini? Okay, parallel inamaanisha kwamba ukikuwa na unayo malines miwili hawakutani. Ukiongezea kwa forever hawakutani. Hizi lines hawakutani. Line ambavyo inakutana sio parallel, sio parallel. Kama hii sio parallel. Okay. Sasa basi tuende kwa key term yetu ingine, transversal. Transversal. Sasa transversal inamaanisha nini? Transversal inamaanisha kwamba tuseme mfano tunayo malines miwili kama hizi hapa. Transversal inamaanisha hii line inakata kwa hizo lines, ina intersect, wanakutana. Hiyo ndiyo maana ya transversal. Sio lazima iwe mbili, inaweza kuwa kama tatu, nne, tano, yoyote vile. Okay. Sasa, okay. Sketch. Oh, inamaanisha kwamba inataka sisi kuchora kitu on the same diagram. The same diagram. Okay, sasa inataka tufanye kitu kwenye hii kitu tunavyotengeneza, lazima tufanye kitu zaidi. Okay. Following pairs of angle. Label. Oh, label on the same diagram the following pairs of labels. Inamaanisha kwamba sisi label inamaanisha tunahitaji kuweka jina la vitu. Hiyo ndio maana ya kulabel. Sasa kazi yetu ni kulabel on the same diagram the following pairs of angles. Inamaanisha kwamba ambapo tunavyotengeneza hizi lines mitatu, ni kazi yetu kuandika jina za hizo angles kwenye hiyo line, kwenye hiyo michoro yetu. Okay. Sasa tumeshagundua maswali yanauliza nini? Kwanza tutengeneze sketch ya diagram. Okay. Tunayo AB, CD na PQ. Hiyo ndio data yetu. Okay. Na pia tunajua AB ndio parallel kwa CD. Okay. Sasa tunayo AB, tunaweza kuandika A na B. Okay, na sisi tunajua ni line. Tunajua ni line kwa sababu juu ya AB wameweka hiyo line juu yake. Okay. Basi na pia tunayo CD. Okay. Sasa kwa sababu CD ndio parallel kwa AB, inamaanisha line yetu lazima iwe parallel na hii line juu yake. Okay, CD. Okay. Alafu tunayo PQ. Tunayo PQ hii hapa. Okay, na PQ is a transversal. Sasa hii inamaanisha hii PQ ita intersect hizi miwai miwili. Tunaweza kuandika, tunaweza kuchora kama hiyo. P Q, oh, P Q. Okay. Okay, sasa tuulize, sasa kwenye hii diagram tunayo ma angles, ipo angles wapi ipo angles kwenye hii diagram? Well, kwenye hii diagram tunayo angles hapa, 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 hapa na hapa. Tunayo kama juu kushoto, juu kulia. Mimi nitaandika hii ni juu Kulia, hii ni juu kushoto, juu kulia, juu kushoto, alafu nitaziongezea 7, 8. Okay, hizi ndio angles zote, lakini kazi yetu ni kulabel corresponding angles A and G. Corresponding angles A and G. Sasa inataka sisi tujue angle kutoka hizi angles tulivyotengeneza. Kutoka hizi angles nini ndio corresponding angle? Corresponding angles, corresponding inamaanisha kwamba wako zinaendeleana kwa Kiingereza, ndio maana yake. Sasa kutoka hizi kwenye hii numbers, kwenye hizi angles na hizi angles, angle gani ni sawa sawa, wanaendelea na vizuri kama wako similar. Okay, sasa unaona hapa ni juu alafu kushoto, hii angle hapa, hii hapa, leta ni okay, hii angle hapa, hii moja, unaona ni juu na kushoto, na kwa sababu tano pia ni juu na kushoto, hawa ni corresponding angles. Okay, na unaona hapa hii ni juu ya line, alafu hii ni juu ya hii angle hapa ni juu ya line, alafu ipo kulia, hii mbili hapa. Sasa inamaanisha kwamba kwa sababu hii sita ni juu ya line alafu ni kulia, ni corresponding angle. Sasa labda umeshaelewa, unaweza kugundua kumbe hii tatu na hii saba pia ni corresponding angle, na hii nne na hii nane pia ni corresponding angle, na ulivyofikiria ni ndio sawa, lakini kazi yetu ni kupata corresponding angle moja. Okay, na kwa sababu sisi tunajua moja na tano ni corresponding, tunaweza kuandika juu yake, tunaweza kufuta hizi namba, alafu tunaweza kusema A, A, na tunaweza kuweka tuseme G hapa, A na G. Okay, tumemaliza swali la kwanza. Okay, la pili, alternate interior angles. Sasa maana ya alternate interior angles ni nini? Kwanza, interior angles, interior maana yake ipo ndani. Okay, sasa umeshagundua kwamba hizi ni kuhusu angles wapo ndani, unaweza kugundua, unaweza kusema kwa sababu ni interior, tunaangalia kuhusu hizi angles, sio za hizi za juu na hizi chini. Hatuangalii kwa hii swali tu. Sasa alternate interior angles inamaanisha nini? Sasa alternate inamaanisha kwamba wana alternate ni kama tofauti. Okay, sasa hii nne ni tulivyosema ni okay. Sasa hii nne, okay, ni ukiangalia angle hivyo ni sawa sawa na hii angle ya D. Sasa hiyo ni kama sawa sawa, na maana ya alternate ni kukua tofauti. Sasa wewe unaweza kugundua kwamba okay, labda hii angle alternate yake ndio hii angle, na ungekuwa sawa. Kwa sababu hii ni chini na kushoto na hii ni chini ni juu na kushoto, wako tofauti na values zao ni tofauti. Basi na pia wewe ukichukua alternate angles, so tunaona hii angle hii hapa, leta ni kuoneshe kitu. Hii angle hapa, hii angle ya 4, na tukiongeza angle hii hapa, no, leta nichukue rangi nyingine, na tukiongeza hii angle ya hapa, okay, tukiziongeza itatengeneza line.
Unaona? Inatengeneza line. Ni kwa sababu wako alternate. Ukiongeza alternate angles kila saa utapata angles 180 degrees. So labda hujui kwa kweli hii ndio alternate au nini. We jua tu ukiongezea alternate angles kwa tuseme A na B, kila saa utapata jumla itakuwa 10. Kwa sababu tunajua alternate interior angles F na G. Okay, tutasema kwamba F labda ni nne hii hapa, F na G yetu itakuwa hapa, au sio? Hii itakuwa G yetu. Okay, kwa sababu wako interior, wako ndani, alafu alternate ukiziongezeka itakuwa 18. Okay. Basi tunaenda kwa swali la tatu, vertically opposite angles C and D. Okay, sasa vertically inamaanisha juu mpaka chini, na horizontally inamaanisha kushoto mpaka kulia. Okay, sasa vertically tunashagundua vertically inamaanisha kwamba itakuwa kutoka hizi seti mbili na opposite angles C and D. Sasa to opposite inamaanisha ukikuwa na angle hii, opposite yake itakuwa hii hapa. Asante na safari njema na SomaSaa.